Nena, nena na mimi, nena, nena na sisi, nena, nena na sisi. E Bwana, nena na sisi, nena, nena na sisi, nena, nena na sisi, nena,
nena na sisi, nena na sisi.
E Bwana, Ulinena na Eliya, ukanena naye Musa, sasa nena na mimi, e Bwana, nena na sisi. Nena na watu wako e Bwana mchana wa leo. Tazama Bwana, ikiwa ni Jumapili yetu ya mwisho ya kutamatisha mwaka huu wa 2024. Bwana, tuseme nini kwa ajili Bwana? Kwa mwaka wote tumekuwa tukiabudu katika mlima huu, katika madhabahu haya Bwana. Nasi tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia hata Bwana kuja kufunga Jumapili ya mwisho katika Bwana ibada hii Bwana. Tazama Bwana, umeandaa neno lako Bwana, nitumie kama chombo ninaponena na watu wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii na kibali tena nikaweze kunena nanyi kwa ajili ya siku ya leo. Jumapili ninena nanyi kupitia kwa neno lile la kuzaliwa kwa Kristo, na tukasema tena tutaliendeleza wiki hii, ni kwa sababu Kristo anapozaliwa anaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Krismasi, ikiwa tena ni Jumapili ya mwisho ya kufunga mwaka the year 2024. Wapendwa, Mungu ametutendea mambo mengi, mambo ya baraka, mambo ya ushindi katika maisha yetu, mambo mengi ambayo Mungu ametenda kwa ajili yetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya kanisa hili. Nikiangalia kanisa hili ninaona ushindi, ninaona neema ya ajabu, ninaona mambo makuu na makubwa kwa ajili ya Mungu alivyotembea nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumwambie nini Bwana? Ni kumwambia asante. Ikiwa wewe umekuwa huombi, ikiwa wewe umekuwa hujui ni kwa nini uko, Mungu ako pamoja nawe. Ndiposa tulisoma pale wiki iliyopita kuzaliwa kwake Bwana Yesu. Ilikuwa ni wazo letu kuu la wiki iliyopita. Na wiki hii wazo letu ni kwamba Kristo anaendelea kukua ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anaendelea kukua ndani yetu. Ndiposa neno lile ambalo tumesomewa katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Takatifu sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa 41 mpaka 52. Tunaona alipokuwa akafika miaka 12. Tunaona kila mwaka mama yake na baba yake na watu wote walikuwa wanaenda Yerusalemu kushukuru kwa sababu ya Pasaka. Na walipokuwa katika hali hiyo, waliandamana na watu wote. Walipomaliza kuabudu na kusali, wakawa sasa wanarudi, wanaelekea kule nyumbani. Lakini Kristo akawa amebakia mahali pale kwa sababu alitambua ya kwamba ile ilikuwa ni nyumba ya baba yake. Mama yake wakaenda mwendo kama wa siku 3, na katika kwenda kule vile tunaona wakatambua kwamba Kristo ambaye ni Bwana wetu Yesu hayuko katikati yao katika safari ya kurudi kwenda pale nyumbani. Tunaona wakafadhaika, wakaangalia miongoni mwa msafara, akawa hayuko pale, kwa sababu alikuwa ameshakuwa na akajitambua yeye ni nani, na akatamani abakie kuwa mahali pale, lakini wakati wake ulikuwa bado haujawadia wa kuanza kumhudumia Mungu na kumtumikia kama ilivyoandikwa katika maandiko matakatifu na vile ilivyonenwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mariamu na Josefu wakirudi, ukienda ukisoma mwenyewe, wanarudi pale.
Na wanamuuliza, kwa nini umetufanya hivi? Naye anawaambia, kwani imestahili yeye kukaa katika nyumba yake. Mariamu aliposikia habari hiyo, tunaona akiwa ya kwamba anaweka yale maneno katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kwa utangia tusherekee Krismasi, sijui wewe ikiwa ni Sunday ya kwanza, ni neno gani ambalo umeona Kristo amekutendea katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukisoma katika kitabu cha Wakolosai, waraka wa Paulo kwa kanisa la Wakolosai, tunaona katika ile sura ya 3 mstari wa 12 hadi 17, Bwana akiwa ndani yetu, Kristo akiendelea kuwa ndani yetu, tunaambiwa ya kwamba basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema na utu wema. Kristo anapoendelea kukua katika maisha yetu, umempatia nafasi katika moyo wako, anasema ya kwamba basi awe umpatie neema, ujivike moyo wa rehema na utu wa wema. Ambako tukiangalia tunaambiwa Mungu wetu ni Mungu wa rehema, amejaa neema, amejaa baraka katika maisha yetu na ushindi. Anapokuwa katika maisha yetu tunatembea naye 24/7. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaambiwa akitupatia hayo ametangulia kutupatia, kunakuwa na unyenyekevu ndani yako. Mtu ambaye amempatia Kristo moyo wake ili apate nafasi akuwe atembee naye, amfikishe kule Mungu alikokusudia kumfikisha, basi mtu yule huwa anakuwa ni mtu mnyenyekevu. Ndiposa tunaona Paulo anaambia kanisa la Kolosai na watu pale ya kwamba mkajivike unyenyekevu, upole na uvumilivu. Wakati mwingi tumekuwa katika hali ya kutofahamu majira ya Mungu katika maisha yetu. Majira ya Mungu yanapokuwa katika maisha yetu, tutakuwa na moyo wa subira. Tutaweza kumngojea Mungu atupatie uvumilivu. Wengi hatuwezi kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Mapito yale uliyoanza nayo, ulipoanza mwaka the year 2024, ukampatia Mungu resolution zako, ukamwambia mimi nitafanya hili na lile na lile mpaka nimalize Jumapili ya mwisho kama leo the year 2024. Lakini ulipoanza safari hiyo, ninaona ukitembea katika ulimwengu wa roho, shetani akaweka giza mbele yako, akaweka kipingamizi mbele yako, akaweka maneno na madai na manunguniko na malalamiko. Alipofanya hivyo, ukatoka katika ile resolution yako number 1, ukabakia una mark time, unaenda hufiki, ugeuki, huangalii pale madhabahuni, ukamwambia mashaka yangu yote pale msalabani, unabakia tu uko mahali pale, sijui nifanye nini. Bwana anakwambia ukuwe na upole na utulivu. Na tena anasema mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo hivyo na nyinyi mwasamehe. Tunafika katika mada yetu ya neno letu la leo. Haleluya. Nataka niangalie hili kanisa. Mchungaji, wachungaji wangu mkiwa hapo mwangalie kanisa. Mnaionaje hii kanisa hii? Tangia tumeanza 2022, sasa hii tungekuwa tunapanga watu viti pale nje. Lakini kwa sababu tumetembea na roho ya kutosamehe, Bwana anatuambia forgiveness is the key word. Anataka tusameheane. Tunaposameheana tutahili kanisa litajaa. Watu wa kwa Punda, nataka niwaambie ukweli leo. Nimekaa, huu ni mwaka wangu, sijui ni wa pili, sijui ni wa ngapi, wa pili. Mashtaka yale na malalamiko ninayopokea ya kutosamehe. Fulani akija akimkuta mwenzake walikosana pale nje, kule hapa kwa mtaa wa kwa Punda, akimwona ameingia ACK na wameketi karibu, atanifinya ndani, ananiambia wewe mchungaji, huyu ulimleta hapa na mimi unaniambia nikuwe mmoja wapo.
Hilo ndilo limefanya kanisa halijai, kwa sababu msamaha hakuna. Msamaha ukiwa ndani yetu, kanisa hili litafurika. Kutakuwa na utele wa watu na wingi wa watu katika kanisa hili. Haleluya! Bwana anasema Kristo alivyotusamehe sisi, nanyi mfanye vivyo hivyo. Ni pale nyumbani tumekaa na wapenzi wetu na wapendwa wetu, maneno hayaendi. Kitu cha kwanza ni mmoja kunyenyekea, ambalo nimetangulia kusema hapo, si mimi, ni Paulo anaambia kanisa la Kolosai, ikiwa wewe umekombolewa, unamjua Kristo, umempa nafasi katika maisha yako, basi nyenyekea. Ni bibi, nyenyekea. Ndiposa ukiendelea kusoma hapo, ukienda mstari wa 18, utaona vile waume wanavyoambiwa na wake waendelee kunyenyekea katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kukikosa unyenyekevu, basi hapo hakuna hayo Bwana anayetuambia. Tunahitaji kuwa na msamaha, tusibebane. Mwaka hivi umeisha, hii Jumapili ya leo hutaiona tena. Yale maneno uliyotembea nayo ya uchungu yakakudunga dunga, ukaona ni kama ni pressure na pressure haifiki. Wakati umefika uyatue pale msalabani kwa Kristo. Ili mtoto huyu tunaambiwa ameingia hekaluni, yuko hapa na sisi, lakini anaangalia hayo ambayo unayoyabeba, hayo ambayo yamekuwa ni kinyume cha maisha yako, utayapeleka wapi? Kwa Kristo anayeishi na kutawala ndani yetu. Anaendelea kusema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa na upendo ndani yetu, na upendo unaanza na wewe. Unajipenda, raha unajipa mwenyewe. Usifikirie kuna mtu anakupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikawa nafikiria, nikasema, kama my husband angekuwa, tungekuwa tumeenda kule tulikuwa tunaenda. Lakini Bwana akanikumbusha, mimi ndiye kichwa cha nyumba yako, na mimi sasa unanibeba, raha jipe mwenyewe. Nikaenda saluni, nikafanyiwa facial kidogo, nikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa upendo unaanza na wewe. Ukijipenda utaona maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunasema Kristo ni Bwana, Kristo amezaliwa kweli kweli vile niloimbisha juzi hapa, lakini anatakikana anapozaliwa unakuwa na mambo mapya katika maisha yako. Ikiwa ulikuwa unaishi katika mimi sina kitu, I love my Lord Bishop wa Taita Taveta. Anasemaga hicho kidogo kidogo. Umealikwa kwa mtu chakula kwa sababu ya upendo, lakini unaambiwa ni hiki kidogo. Tutoke kwa hicho kidogo kidogo, tuseme Bwana ametubariki, Bwana anatupenda, ndiposa ametupatia uhai mpaka siku ya leo. Haleluya. Anaendelea kutuambia nini tena? Tukienda mstari wa saba, tukienda mstari wa 14, anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiye kifungo cha ukamilifu. Yaani kumbe hivi tukiwa hatuna upendo hatuwezi kukamilika ndani yetu. Kristo amezaliwa ili tupate ukamilifu, ili atembee na sisi mpaka mwisho wa diwani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kunena na sisi, anatuambia tena yeye ni wa amani na Kristo aimimine mioyoni mwetu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Haleluya. Mimi leo kama ningekuwa ni mtu wa kwanza, mimi ningekuwa ni wa kwanza leo kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mengi Mungu ametutendea. Mwaka huu Mungu ametembea na sisi. Wengi wako pale mochari, wengi wanalishwa, wananunua hewa, wengi hawajui wale nini ama wakimbilie wapi. Hata tumaini la Kristo kwamba amezaliwa haliko ndani yake. Wanaangalia siku hizi, wanaangalia ninio neno la Mungu kupitia kwa runinga, kupitia kwa simu zetu, lakini akiangalia pale hana mtu wa kumpa tumaini. Tunapokuwa na amani, Kristo anafanya kazi ndani yetu. Tunapokuwa na amani, tunapata ushindi. Hata ukikosa sima, ukikosa Wakati fulani nikawa niko katika kipindi kingine, Bwana alikuwa ananipitisha. Na nilipofika mahali hapo nikaangalia sina mama, sina baba, sina mume, sina mtu wa kunikumbatia. Na nikamwambia Bwana, nipe amani. Hivi nipe kusimama. Maana wewe ndiye tu ni wewe Bwana. Na nilipofanya hivyo, pale nilipokuwa sioni, nikaona pale ile ng'ambo magari yakipita upande ule. Na nikasema nikienda pale nitapata lift. Na vile nilivyofikiria ni hivyo hivyo. Na niliposhuka tena nikarudi nikabarikiwa. Nikaambiwa mchungaji, ulinifanyia kitu, hebu barikiwa. Nikiangalia 500 hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata tumaini jipya la kuendelea mbele. Maana tunaambiwa Kristo anapokuja, anapotupatia amani, anatupa tumaini. Anakupa jibu la amani lile ambalo unalolitamani katika maisha yako. Maana akisema atalitenda jambo, anatenda, anatenda, anatimiza. Na anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yetu, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Ukinifuata umeniona vile umeniona, pengine sienendi katika mwenendo ule unaomtakia Kristo. Njoo unionye kwa upendo. Paulo anawaambia Wakolosai, onyaneni nyinyi kwa nyinyi, mkifundishana, mkiambiana njia ile ya kweli ambayo ni ya kutupeleka kwa Kristo na kupata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kwamba tukaweze kufundishana tena kwa hekima, tena tukue na nyimbo na tenzi za rohoni. Ikiwa umelia 26 Boxing Day, nilienda kwa rafiki yangu, nilitamani nipumzike pale kwa nyumba, lakini akanipigia. Aliponipigia alinipigia na kilio. Nikatoka pale saa 8, nilienda nikaongea mpaka saa 4 za usiku, ndio nikachukua Uber nikarudi kwangu. Krismasi hii yeye anakula peke yake, alipata mkaza mwana mwezi wa 8, mkaza mwana wanakula peke yake. Kilio, anaona tu matendo ya ule mtu, anaona tu. Namuuliza, na wewe huna weakness yako? Huyu miaka ubaba amekuvumilia, unakumbuka ulikuwa unafanyaga ABC, nikawa nakuregesha ukawa unamkwaza anaripoti. Sasa wewe umefikia unabeba virago hata ubebi, unatoka hata nguo ya kubadilisha hauna. Hii joto ya Mombasa. Si mnaona devil is a lie. Wapendwa, tukiwa na moyo wa kumngojea Bwana na kumpa maisha yetu, mambo yale yanayotendeka hatutakosa tenzi za rohoni. Kwa sababu gani hapa tunaambiwa tenzi za rohoni? Maana Mungu hushuka katika nyimbo, katika sifa, anashuka anakutoa mahali ambapo umewekwa, umenaswa, umegandamizwa, unaona ni kama kesho yako haifiki. Tunapomaliza mwaka huu, Paulo anatuambia haya maneno tumetajiwa hapa ni mengi. Nataka ukienda nyumbani uende uangalie moja baada ya moja. Ni unyenyekevu ulikosa mwaka huu, ni upole ulikosa, ni uvumilivu, ni nini ulikosa, ni msamaha, ni baraka ama ni nini? Unapo summarize utapata yako, na hapo ndipo unashuka, unapiga magoti, unamwambia Bwana nisamehe. Anapokusamehe unatubu, unasamehe wale ambao wamekuzunguka, wale watesi wako, wale ambao wamekuinukia pasipo sababu. Wengi waliinukiana kwa sababu ya mashamba. Ndiposa tunaona hivi sasa hapa kwa Punda tuna kesi ya shamba hii. Tunaambiwa sisi ni squatters. Wengine wamekaa hapa miaka 40. Mwaka jana niliona watu wa area hii, baba mmoja pale chini, wameshikwa na mwenzako wakapelekwa kwa sababu ya kutetea hii ardhi. Na hiyo kesi bado inaendelea. Sasa imezuka hii. Kama kanisa tunafanya nini? Kuomba. Kuomba. Claiming the land upon us, the community. Mimi nikiwa kule nikiona nasomaga kila siku akiandika everything ya kwa Punda Residence. Bwana Yesu asifiwe.
Huwa ninaingiaga kwa maombi, hata ninachukua maombi ya kufunga nikimwambia Mungu, kumbuka tulianzisha madhabahu pale. Community ile inapohaibika, hata sisi ACK kwa Punda tunahaibika. Bwana Yesu asifiwe. Intercessors mkikaa hapa, mnachukua ule mchanga pale, mnasimama nao hapa madhabahuni, mnaunenea na mnauregesha pale nje, ili kuwe na amani. Maana wengine hawana fedha, wanaambiwa toeni za lawyer, toeni za survey, toeni sijui za nini, toeni, toeni. Tutafanya maendeleo lini? Hiyo ni roho ambayo imeinuliwa, watu wasiweze kujenga manyumba mazuri, watu wasiweze kuendelea mbele na baraka mbalimbali ambazo zimeachiliwa katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovuka mwaka, jiwekee target yako ya mwaka ujao. Tunataka uzame kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona, tuseme ni example, huu ni mti, this is a tree. Si uko pale pale nje pale ule mkubwa pale mtongoe amepaki gari yake. Ule mti ukiona unanawiri vile, mzizi wake kuna hizi ziko huku kando kando, ziko juu, ambako upepo ukipita mchanga unaendelea, erosion inaendelea ku take place. Sasa wewe ujiweke ni ule mti. Ile mizizi ya juu ikipigwa na upepo na jua inafanya nini? Inakauka. Lakini kuna huu katikati unaendelea tu, mvua ikinyesha unaendelea tu kumeza maji, unaenda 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 mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kule kilindini kule. Nawe unapoanza tarehe 1 mwaka wa 2025, weka target yako ya maombi kwamba utazama, utaenda mpaka kilindini. Ikiwa utakuwa na upole na utimilifu ndani yako na ukamilifu, basi ni lazima gea yako ya maombi iende juu. Ulikuwa unaomba, unafika hapo. Unaomba, wengine huwa mnaanzaga Baba yetu uliye mbinguni, unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiza miguu kwa maji, unamwambia Bwana nitatembea na wewe katika maombi kwa lisali moja. Kesho unaenda lisaa moja na nusu, siku nyingine unaenda masaa mawili, kama tunavyofanya ibada mahali hapa. Mimi siku hizi nalalaga nikiomba mimi. Kule niko na kuanga kwa room yangu, sina mtu wa kuongea. Nikishaongea na Mama Joyce ama niongee na one of you hapa na watoto wangu, na kaanga na Biblia yangu, nikisoma Biblia nikichoka ninaanza kuomba. Hata haya madhabahu nayaombeaga nikiwa hapa, na ni masaa mengi. Nikiona ni kitu kwa TV, kwa news, inakuwa ni prayer item. Hizi prayer items tuko nazo, tunaanza nazo za hapa kwa Punda, tukiombea land yetu. Unachukua kila siku nusu saa ya kuiombea. Tunapoiombea sisi sote, wale ambao mnataka kubomolewa manyumba yenu hamtabomolewa, kwa sababu Mungu anasema mnapojinyenyekeza kwangu na kuomba kwa bidii na kutafuta uso wangu, mtaniona, nitaenda kuwapeeni jibu la amani, nitajibu maombi yenu kama vile mimi mwenyewe ninavyowapenda. Bwana Yesu asifiwe. Msikae wababa, msilale. Wale wa chupa za brown brown, mtoke hapo. Bwana anawaita mwingie katika ibada, katika maombi. Hata kama utaenda ufyetue vitu zako huko, lakini anataka uzame. Unapozama, magonjwa yale yanayotupiga kwa nyumba haitakuwa ni sehemu yetu. Roho za premature death ambazo zimeandaliwa. Nikawa nasoma kuna kitu kimeandaliwa kule Kilifi ambacho it is a demonic. Ikifika 31st watakuwa na ibada yao. Ikifika tarehe 1 hivyo hiyo tarehe 1 tu pale saa 6 mnaanza the first second, na wao wanaingia kwa ibada yao, wanainua madhabahu yao. Na tunaambiwa watu wanatoka all over the world. Wewe kama Mkristo unafanya nini? Madhabahu yale yainuliwe mahali pale. It is your time to pray. Ukiwa na maombi, mwaka huo ulio mbele yetu utakuwa ni mwaka wa breakthrough, a year of restoration, wa kwenda kuregesha kile chako ambacho unakiona kilikuwa kimenyakuliwa upande ule. Awe ni mme alienda na mpango wa kando. Kule Tanzania tunasema mchipuko.
Mchipuko huyo naye anaenda kupigwa na teke. Unaona ukija kufanya nini? Kushikwa mkono na kuomba msamaha vile tumeambiana. Na wewe unapoomba msamaha ukubali huo msamaha, usirudi kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea, ninaongea na mtu hapa, maana ukimkumbusha utamtoa tena katika ule upendo na ule uregesho, atarudi kule kwa Delila. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunamhitaji Mungu. Mungu hawezi kuwa na wewe ikiwa hauombi, ikiwa huna tenzi za rohoni vile tulivyoambiwa katika neno letu la mchana wa leo. Bwana anataka akufanyie neno jipya katika maisha yako. Anapolifanya ni wewe upenye. Ni project ulizo nazo katika kanisa. Tunahitaji kuomba. Maana tukiangalia vitu vimesimama mpaka kuta zinaanguka pale. Naona wamama wakiamka wakienda chooni, hakuna hata mmoja anasema huu fito unanidunga. Mimi nilienda hata niliogopa kukatwa na gati pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakikana tuombee project zetu. Maombi ndiye kila kitu. Ombi linapokuwa ndani ya kanisa, maombi. Intercessors msilale, na sisi sote for the entire congregation tusilale. Tunapotoka hapo tuwe na umoja wa kusoma neno. Tunaambiwa hapa tukue na neno, si ndio? Hilo neno likiwa ndani yetu litatufanyia mambo ya ajabu, litaturekebisha. Hata tunaona Yesu alipokuwa anapoenda kule nyikani, anapojaribiwa na shetani, anamwambia imeandikwa. Sasa wewe shetani akikupepeta kidogo utamwambia nini? Na lile neno uko mbali nalo. Wacha Biblia hii, this manual to guide you katika maisha yako unapoanza mwaka na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asimame na nyinyi, awatie nguvu, awainue, awakumbuke. Pengine kunalo jambo unaliombea. Wacha Mungu, tumebakia less than 72 hours, tuone mwaka mpya. Mungu akawe na wewe. Anapokaa na wewe utakumbuka tarehe 4 kuja kushukuru. Hiyo shukurani ni ya kufungua mwaka, ni ya kukusimamisha kutembea na wewe for the entire year. Maana huwa inanena jambo likitaka kuinuka kuinuliwa, utakuta kwamba Mungu anaona ile shukrani, anafanya nini? Anakuondolea yale mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusifanye mzaha. Tunaposema tunakuja kushukuru, tunakuwa na mioyo ya kushukuru. Wale mliochukua bahasha za Krismasi, tulikuwa tumeziandika namba na hazikurudi zote. Zilirudi ngapi? Utatupatia on 4th tujue ni ngapi. Kiwa uko nayo, kenye utakachopata weka uregeshe, isije ikaanza kunena pale kwa nyumba yako ikiwa na utupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tunapotafakari mambo haya, wacha Mungu wa mbinguni akaweze kuwafikisha kuvuka mwaka salama. Na mnapovuka mwaka, mkumbuke Mungu anabakia kuwa Mungu katika maisha yetu, atakuwa tegemeo, atakuwa kimbilio. Ndiposa unaona katika Zaburi ni Methali, Methali ile 3 mstari wa 5. Methali 3 mstari wa 5. Unapovuka mwaka, vuka na neno hili: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kwa hivyo Kristo akawe tumaini, akawe tegemeo la kila kitu katika maisha yako. Na hapo mtaendelea kumwona Mungu, atatembea nanyi, atawabeba kwa mkono ulio hodari na kuwasimamisha mahali palipo na nafasi. Na ikiwa kwa mwaka huu umekuwa pengine kunayo mambo hukuweza kuyafikisha, simama kwa miguu yako, wachungaji waje hapa tukapate kuomba na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa unapitia jambo, hilo jambo bado yamebakia less than 72 hours tuone the year 2025. Usivuke na hiyo nundu ambayo umeibeba kwa mgongo. Wacha Bwana akakukumbuke, Akakufungue. Tunaona yule mwizi, wale watu wawili waliokuwa wamesulubishwa na Yesu. Yule mwingine alienda paradiso na Yesu ama alienda jehanamu? Alienda paradiso. Basi hata wewe paradiso yako inakungojea siku hii. Na wakati uliokubalika ni sasa. Iwapo umetembea na jambo umeona haliendi, basi uje hapa mbele tuombe na wewe, ili Mungu akaendelee kukutetea na kukupigania. Tunaposema kwamba anatumaini, analo tumaini kwa ajili ya maisha yako, basi tumaini hilo likachipuke kwako na familia yako. Waweza, waweza,